Abu Talib kwa ulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa wametofautiana.
Naam.
Pana wanaosema kwamba alikuwa Muislamu na pana wanaosema kwamba alikuwa aliondoka duniani si Muislamu.
Naam.
Lakini akwali zenye nguvu ambazo kwamba zimetungiwa vitabu na Ahlu Sunna wal Jamaa ni kwamba Abu Talib alikuwa ni Muislamu, kama kitabu Asna al-Matalib fi Najati Abi Talib.
Naam. Naam.
Asna al-Matalib fi Najati Abi Talib, ukikisoma kama wewe ni Muislamu utaelewa kwamba Abu Talib aliondoka duniani na hali gani.
Naam.
Huo ndio ufupi wa majibu.
قول الله تعالى إنك لا تهدي من أحببت. Kasoma tafsiri ya wanaovyuoni kama walivyoieleza hii aya, na leo biidhnillahi ta'ala tusoma dalili inayofuata ambayo yaeleza sababu ya kushuka aya ya suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoza unayempenda. Qala rahimahullahu ta'ala fi sahih, yani al-Bukhari wa Muslim, عن ابن المسيب عن أبيه قال. ابن المسيب هو سعيد بن المسيب أحد العلماء والفقهاء الكبار من التابعين، مات بعد التسعين. Ni mmoja katika wanawavyuoni wakubwa katika wanawavyuoni wa tabi'in. Baba yake alikuwa ni sahaba, alifariki rahimahullah baada ya mwaka wa 90 baada ya hijra. An abihi yani al-Musayyib sahabiyyun tuwfiya fi khilafati Uthman, na huyu ni sahaba, baba yake alikufa wakati wa khilafa ya Uthman radhiyallahu anhu. قال لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما حضرت أبا طالب الوفاة أي علاماتها ومقدماتها، zilipokuja alama na utangulizi wa kuonyesha kuwa Abu Talib sasa hivi amefikiwa na hali ambayo ataondoka ulimwenguni. Alipomfikia mauti, jaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjilia. Wa indahu Abdullah ibn Abi Umayya wa Abu Jahl. Ndani pale alipokaa Abu Talib alikuwepo Abdullah ibn Abi Umayya na Abu Jahl. Faqala lahu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya am, am munada mudaf حذفت منه الياء وبقيت الكسرة دليلا عليها، لمنادى مضاف. يا عم قل لا إله إلا الله، سم لا إله إلا الله، كلمة بالنصب على البدل من لا إله إلا الله. Hii ni badala ya la ilaha illa Allah, ni kalima. Kalimatan ahajju laka biha inda Allah, kalima ambayo nitakushuhudia nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa uliitamka. Tamka la ilaha illa Allah kisha ukafikiwa na mauti, kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kwa ni kalima ambayo nitakushuhudia, ashhadu laka biha inda Allah, nitakushuhudia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ulitamka. Faqala lahu Abdullah ibn Abi Umayya na Abu Jahl wakamwambia Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi wataka kuiwacha, atatruku millata Abdul Muttalib, milla ya baba yako Abdul Muttalib. Na milla ya Abdul Muttalib hiya shirku wa ibadatu al-asnam, ni ushirikina na kuabudu masanamu. ذكره بحجة المشركين إنا وجدنا آباءنا على أمة.
Kwa wakawa wamkumbusha kwa hoja yao washirikina kuwa tuliwapata baba zetu wakiwa hivi, vipi wewe utabadilika mwisho wa maisha yako uache mila ya baba yako? Fa'ada alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ay aada alayhi maqalatahu, Mtume salama akamrejelea tena maneno yake, ya am qul la ilaha illa Allah. Fa'ada alayhi. Na upande wa pili hapa pia kina Abu Jahal wakawa warejelea, ay aada alayhi Abu Jahal wa Abdullah maqalatahuma, na wale wakarejelea pia maneno yao alimwambia, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi wataka kuacha mila ya baba yako Abdul Muttalib? Wale wawili wakawa warejelea maneno yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajaribu upande wake atamke la ilaha illa Allah. Fakana akhiru ma qala, neno la mwisho kabisa ambalo alitamka ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Talib, akasema huwa ala millati Abdul Muttalib. Istabdala ar-rawi bidhamir al-mutakallim dhamir al-ghaib, mpokezi wa hadithi akasema huwa, hakutaja yale maneno aliyotaja Abu Talib, istiqbahan lilafdh almadhkur, kwa kuwa ameona ni bovu sana lile tamko alilolitamka kabla ya mauti yake. Huwa ala millati Abdul Muttalib wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, wa hadha ta'kidun lima qablahu, akakataa kusema la ilaha illa Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, nitakuombea maghfira ewe ammi yangu maadamu sijakatazwa. Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha aya, ma kana lin-nabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, hakuwa nabii na wale walioamini ni wenye kuombea maghfira washirikina hata wakiwa ni jamaa zao. Baada ya kufa khalas, aombewi tena maghfira kwa sababu alikufa katika nini? Katika kufuru na shirki. Kwa hiki kisa ndio sababu ya kushuka hii aya sura At-Tauba. Tena wa anzala Allahu fi Abi Talib, Allah akateremsha aya kuhusu Abu Talib, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Hakika wewe humuongozi umpendaye, na kumuongoza huku tumekueleza ni kumuongoza katika kuikubali ile haki na kuifuata, hidayatu tawfiq. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah humuongoza amtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye ndiye anawajua zaidi waongokao. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى: المعنى الإجمالي للحديث. كان أبو طالب يحمي النبي صلى الله عليه وسلم من أذى قومه. Alikuwa Abu Talib akimtetea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na udhia ya kaumu yake Makuraish. Wafa'ala min himayatihi ma lam yaf'alhu ghayruhu min an-nas, akamuhifadhi Mtume sallama na kumtetea kiasi ambacho hakuna yeyote aliyefanya kama alivyofanya ammi yake Abu Talib. Fakana sallallahu alayhi wasallam harisan ala hidayatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa na pupa sana kuwa ammi yake aongoke au kubali Uislamu. Wa min dhalika, na katika zile bidii alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asilimu ammi yake, annahu aadahu lamma marida, alimtembelea alipokuwa ni mgonjwa. Fajaahu wa huwa fi siyaqi almaut, Wa arada alayhi alislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjilia ammi yake akiwa katika hali yuondoka duniani, akajaribu kumlingania na kumuita katika Uislamu, waonaje uingie katika Uislamu, liyakuna khatimata hayatihi liyahsula lahu bidhalika alfawz was-saada, ili iwe khatima ya maisha yake ameishia kuwa ni Muislamu, iwe ni sababu ya kufaulu na kupata furaha kesho akhira. Watalaba minhu an yaqula kalimat at-tauhid, akamtaka aitamke kalimat at-tauhid, la ilaha illa Allah. وعرض عليه المشركون أن يبقى على دين آبائه الذي هو الشرك. Na upande wa pili wa shirikina, na bali katika hiki kisa ni kuwa Mtume SAW sallama alipokuwa iwaja, kulikuwa na nafasi karibu na kitanda cha Abu Talib ambapo angeingia angekaa pale karibu. Abu Jahal, ili jitu ovu, Firaun hadhi al-umma, akajua huyu atakaa hapa na akikaa karibu na yeye aweza kuwa na huruma ammi yake, akamkubalia anayoyasema, akaruka yeye akakaa pale. Mtume sallam alipoingia ikabidi akae mlangoni au iwazungumza maneno akiwa mbali na yeye. Yani ni mwerevu katika upuzi. Abu Talib alikuwa ni nani huyo? Abu Jahal alikuwa mwerevu katika mambo ya kijinga, mambo maovu, yeye ndio mwerevu katika mambo hayo. Lau kama angeliutumia uwerevu wake katika kuifuata haki angelikuwa mbali sana. Lakini kama walivyokuwa wakimuita wakati wa jahilia kuwa ni mtu ana hikma, ni kweli alikuwa na hikma wakati wa jahilia. Uislamu ulipokuja akaonekana kuwa ni mpumbavu wa mwisho, kwa sababu hikma zake hazikumsaidia yeye katika kuifuata ile haki, pamoja na kuwa alikuwa aijua haki, bali akatamka kuwa tulishindana na Banu Hashim wakinywesha mahujaji na sisi pia tuwapa maji, wakilisha na sisi tuwalisha. Waliyawm yatun wa yaqulun indana nabi min aina nati bin nabi. Leo wamekuja Banu Hashim wasema sisi tuna mtume, sisi tumtoa wapi mtume tushindane na wao? Ukabila ukampelekea yeye kuingia katika matatizo aliyokuwa nayo. Abu Talib aambiwa na Abu Jahal, wana huku upande wetu utawacha hii mila ya baba yako, liilmihim bima tadullu alayhi hadhihi alkalima min nafyi ash-shirki wa ikhlas al-ibadati lillahi wahdahu. Kwa sababu Abu Jahal alikuwa yuwajua yeye na mwenzake nini maana ya la ilaha illa Allah. Maana yake ni kuwa amtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada na akanushe ile shirki wanaoifanya wao na babu zao walivyokuwa wakifanya. وأعاد النبي صلى الله عليه وسلم طلب التلفظ بالشهادة من عمه. Mtume صلى الله عليه وسلم akajaribu tena, akarejelea kumtaka ammi yake atamke shahada. وأعاد المشركون المعارضة وصاروا سببا لصده عن الحق وموته على الشرك. Na wale washirikina pale walikuwa pale wakarejelea na wao maneno yao, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi wataka kuacha mila ya baba yako mzazi Abdul Muttalib? Abu Talib akabebwa na ukabila na hamia jahiliya, na ndivyo walivyokuwa wakijifakhirisha na baba zao wakati wa jahiliya, kinyume na leo ilivyo. Leo waweza kumwona mtoto aabuda nini yule, we ningetoa maneno makubwa lakini wacha. Yani ni ujinga wa hali ya juu, washindwa na watu wa jahiliya, walikuwa katika batil, lakini hutompata mtu katika jahiliya amkosee heshima baba yake, namna walivyokuwa wakiwatukuza baba zao. Mpaka katika haji walikuwa wakikaa Mina wakizungumza mazuri ya baba zao na babu zao. Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkuru Allah kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, kwa sababu walikuwa wakikaa pale wataja mazuri ya baba zao ya babu zao, sisi kadha, kujifakhirisha. Leo mwana mtoto eti baba yake amshtaki mtoto wake kuwa hana heshima, Yani subhanallah, ikiwa itafikia hali ya vijana kushindwa na watu wa jahilia, basi tuko pabaya. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, Abu Talib akabebwa na ule ukabila aliokuwa nao, na kuwa baba yangu, babu zangu walikuwa hivi, akakataa kutamka la ilaha illa Allah. Ikawa wale washirikina waliokuwa pale, Abu Jahal na mwenzake, ndiyo sababu ya kumzuia kutokamana na haki na kufa Abu Talib katika shirki. Fa'inda dhalika حلف النبي صلى الله عليه وسلم ليطلبن له من الله المغفرة ما لم يمنع من ذلك. Hapo Mtume sallama akaapa kuwa atamuombea ami yake maghfira maadamu hajakatazwa na kuzuiliwa kufanyika. Faanzala Allahu alman'a min dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kumkataza jambo hilo. Wabayana lahu anna alhidayata biyadillah yatafaddalu biha ala man yasha. Allah akambainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hidayah iko katika mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, humneemesha nayo anayemtaka yeye. Li'annahu ya'lamu man yasluhu laha mimman la yasluhu. Allah ndiye anayejua ni nani astahili kupewa fadhila ya kupewa uongofu na nani hastahili. Kwa zikashuka hizi aya mbili, moja ya sura Tauba ya kumkataza Mtume sallama na walioamini kuwaombea washirikina baada ya kufa, na ya pili ni aya ya suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta